Mko wengi, kumbe mko mtaani tu hapa. Bezimba usimame. Mwisho wewe ni mtu wapi? Sikukuona ukisimama. Ah, ndio pia ukumbe uko hapa. Sasa nataka tusimame sote. Let us be upstanding kwa kukaribisha rais wetu ambaye tunamwombea aingie hapa tarehe 8 mwezi wa 8, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Asanteni sana, karibuni Wanachungwa. ODM, ODM, ODM. Asanteni sana. Nimeona nyuso ya wanachungwa wa Pwani, nimeona Lamu hapa, nimeona Tana River pale, nimeona Kilifi, nimeona Kwale, nimeona Taita Taveta na nimeona Mombasa. Hiyo ni pwani. Kwanza kulikuwa na confusion. Maana yake kwanza kulisemekana ati tunakuja Mombasa kwa mkutano wa NASA. Ikawa wananasa wengi walikuwa wamejitayarisha kuja, lakini madhumuni ilikuwa kukuwa na mkutano ya ODM, na tukasema kulikuwa na misunderstanding. Ati hii mkutano ilikuwa kwanza ya kuongea mambo ya undani ya chungwa, tuongee kama wanachungwa kwanza, manake chungwa ni nyumba, alafu NASA ni boma. Boma ambayo iko na mabibi wengi, polygamous home. Kuna mmoja anaitwa ODM, inaitwa Wiper, ingine inaitwa Ford Kenya, ingine inaitwa Amani. Sasa kukipambauka, watoto hutoka nyumbani kwa nyumba yao, wanaenda nje kucheza cheza, lakini giza kikurudi, kila mtoto arudi wapi? Kwa nyumba ya mama yake, sio? Hiyo ndio mpango. Na tulisema tunataka kukutana kwanza na maaspirants, wale ambayo wanataka kuwania viti na tikiti ya chama chetu, ili tuweze kuongea na wao kama wanachungwa, ili watu waelewane vile tunaelekea. Manake vile Hassan amewaambia nyinyi, kuna watu wengi ambao wanawania viti. Ni kama msichana mrembo, wanaume wengi wanamtamani. Huyu anasema mimi ndio natosha, mimi ndio natosha, lakini mwishowe msichana ataamua ni huyu ndio mimi nataka. Sasa kishaamua, wale ambao hawajapata wanakwenda kujinyonga, wanajinyonga. Usijinyonge, sio? Kwa hivyo unakuta watu wengi wanawania viti vya MCA, ukuta wengine kama watu 5, wengine hata watu 10. Nimeambia hapo na mama Judy Pareno hapo, kuna kiti ya ubunge moja huko Nyanza, Karachuonyo, kuna watu 17. Kuna ward moja kule Nairobi naita Mountain View, watu 23. Moja kule Nakuru Watu 21 na wote ni moja peke yake. Sasa kati miongoni wale wote ambao wamejitokeza ni moja peke yake ambaye atateuliwa, ambaye atakuwa nominated. Sasa kitu muhimu zaidi ni ya kwamba wale wote ambao wanawania viti hizo ni wanachungwa. You are a member of Orange Democratic Movement and all of them. That's the reason why we must sit together and talk as ODM people. Because nominations can build or can also destroy. This is experience internationally, sio hapa kwetu peke yake. Hii mambo ya mchujo inaweza kufanya chama ishinde au chama ishindwe. Manake sasa watu wanawania. Vyama vingine wamefanya utafiti zaidi. Kuna wakati mwingine Labour Party ilishindwa mara tatu mfululizo kwa uchaguzi, wakati ile wa Margaret Thatcher. Walipofanya utafiti wakapata ya kwamba one of the major contributing factors ya ushindi wao ilikuwa, ya kushindwa kwao ilikuwa nominations. Nominations. Manake wale wapinzani wao, the Conservative Party, walikuwa na the most undemocratic nomination process. Ilipokuwa kama anakwenda kwa mchujo, cabinet inaketi chini na cabinet inateua candidates wote throughout the country direct. Huyu ndio candidate wetu kwa hii ward hii, constituency hii na kadhalika. Ile ya Labour Party yao ilikuwa wanachama wanachagua, wanachama wanachagua wenyewe. Sasa kwa sababu sera ya chama ni moja, hakuna kitu ambaye any candidate anakwenda kuuza kisera tofauti na mwenzake. Sasa watu wanajengiana mambo ya undani wenyewe kwa wenyewe kwa matusi. Huyu ni mchawi, fulani ni mwizi, huyu jamaa mnajisi, huyu ni malaya na kadhalika. Sasa kampeni ikiisha na saa ile ambayo kura imepigwa, alafu mwingine ameshinda, yule ambaye ameshindwa anakuwa na chuki na hasira, anasema kama fulani ambaye aliniita mchawi juzi ameniita mimi mwizi, amesema mimi ni malaya, afadhali mtu wa Conservative. Anachukua watu wote yote anahama nao na kwenda kwa Conservative. Sasa Conservative wanashinda Labour na kura ya Labour. Hiyo imefanyika. Ndio baadaye wakasema, wakafanya utafiti wakasema, kwanza kabla hatujaenda kwa debe, tujaribu kupatanisha watu, keti chini kuzungumza kama kunaweza kuwa na consensus. Tumefanya kura ya maoni, naonekana fulani ako juu zaidi kushinda fulani, labda mnaweza kukubaliana, mwingine awachie mwingine. Wanajaribu hiyo, lakini ikiwa kama sasa wengine wamekataa kuacha, wale wamebaki wanasema nakwenda kwa debe, lakini tukubaliana, ukishindwa mtasalimiana, alafu mtaunga mkono yule mwingine. Sasa hii uteuzi unafanyika kwa njia ya urafiki, ambaye mwingine akishinda, yule ambaye ameshindwa anashikana mkono. Yetu ya Labour imekwisha, sasa tunaungana pamoja kama wana Labour kwenda kupigana na adui. Manake miongoni mwenu hapa hakuna wadui, nyinyi wote ni wana ODM. Ile ambayo mnatafuta ni kiti, ni kama watoto wa mama moja wawili mapacha wanang'ang'ania matiti ya mama yao. Kwa hivyo hakuna, sio vita.
Hakuna haja ya kutusiana kila mara, kueneza porojo mingi dhidi ya mwenzako. Hiyo huleta chuki ambaye haifai. Tunataka kuona kama watu wanakuwa watu wa ODM pamoja. Hiyo ndio sababu tunataka tuongee pamoja na nyinyi ili mwelewane vizuri zaidi. Karibuni sasa watafanya nomination, lakini maeneo mingi mimi nimeambiwa, oh, fulani ana watu yake, fulani ana watu yake ambaye tayari anasema ameshapewa tikiti tayari. Kuna watu ambao wameshapewa tikiti. Juzi nikaenda Kisii kuongea na candidates, aspirants wa ODM Kisii County. Ati Gavana Ongwae ana watu yake. Kuna wabunge ambao washapata tikiti. Kuna MCAs wameshapewa tikiti na gavana tayari. Hapa hapa Mombasa imepata malalamishi mingi zaidi. Joho na watu yake ameshateua pande hii fulani mtu yake, pande hii mtu yake, hataki fulani, hataki fulani. Haya yote nifanyika. Kule Kakamega hivyo hivyo. Kila ukienda Homa Bay, ukienda Migori, ukienda mahali